Hello, what's up family? Welcome again to my YouTube channel at LevyneTV. So guys, today I'm here with another update. So if it's your first time kufika katika LevyneTV, kindly remember to subscribe to my YouTube channel. Remember to like and also share. So guys, today niko hapa na an update. There is an update yenye watu wamekuwa wakingojea for that long. So ndo maana nimeamua nifike hapa so that I can give up the update on what's happening. So guys, it has been a very tough time guys. Nimepitia a lot, nimepitia a lot guys. So kama umekuwa ukipitia ma episodes, you can see that. So hakuja kuwa poa, kumekuwa a very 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 hard thing. Nimepitia a lot na but I thank God niko hapa na I'm still moving. So guys, kama unawatch hapa, kindly remember kuangalia hadi mwisho please, and also remember to like this video and also comment. So guys, nimepitia a lot, that's why siko kwa field. Hamjaona nikiwa kwa field, like nikaenda kufanya loyalty test huko nini nini. Though it's a lot guys, it's a lot guys, but I'm so thankful. Mmekuwa mkinisupport, you've been there for me from the start until this time. Na kama uko hapo ukiwatch mazee, sema thanks, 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 thanks sana, thanks so much. That's a very big support. Na kama si support haungekuwa hapo ukiwatch, and that's why umechoose kuja hapa kuwatch my episodes, na nashukuru tu sana. So guys, I'm here about the incident ya Don. There is this guy nilifanyisha loyalty test alikuwa anaitwa Don, so ndio maana niko hapa. And there's an incident ilifanyikanga. I was attacked at my house, nikaibiwa laptop na some things zangu na masimu. So I reported the case to the police. After reporting the case to the police, niliambiwa like uchunguzi utafanywa na kila kitu kitafanywa, like everything will be renowned na vitu zangu nitaweza kurecover. So guys, I actually found the laptop guys, niliwaambianga nilipatanga the laptop ndio hii, kama mliwatchingi. If you watch it, the laptop is here, but the laptop died. Nilitumia for a while. I think the way they, sijui the thing walifanya aje, ni kama walienda wakaflash the laptop, the system failed, so the laptop died. That's so sad. Ilikufa, it is not functioning anymore. Yeah, not functioning. So of late nimekuwa chini kidogo, so mkishinda mbona na nini chini, this is the laptop I've been using for editing. So sadly they die. So yesterday I was called by the police wenye walikuwa wananisaidia katika kesi yangu, so I had to go there to see what was happening. So mkikumbuka there's the other guys then wenye waliniattackingi. So and later nika follow up about the guy mwenye aliuzianga msee mwingine laptop. So niliendanga hadi kwake na the guy tulimchukuanga hadi police, akaandikisha the statement on what happened that day akiuza that laptop na yani akiuza simu juu aliniuzianga simu, na tukaenda hadi kwake tukapata there some items zilikuwa huko na zilikuwa zimeibiwa. So tulienda hadi kwa police station akaandikisha everything yenye aliandikisha huko. So wamekuwa wakifanya uchunguzi kujua like kutrace from where it began. So guys, that story about huyo jamaa niliachanga katikati because niliambiwa I should not interfere. Kama ninge interfere about anything then ingejulikana like this laptop, like mwenye alichukuanga angejua what was happening, angejua what was going on. So I had to cool down, nicheze chini, fanya vitu vingine. So guys, the uchunguzi umekuwa ukiendelea at the police station. They've been trying to track down the people who are behind these things na kujua on what happened that day. So uzuri ni the guy who are behind the thing ya kuibiwa waliweza kuwa tracked, na something yenye iko so fascinating is that these guys were out of Nairobi, hawakuwa Nairobi, they were at Thika. Mkijua Thika, Thika iko Kiambu ama sijui vizuri, but I think iko in Kiambu. So hawakuwa in Nairobi. So they were tracked down Walishikwa. Na actually ika happen nilikuwa huko, but I was not allowed to film the thing because ingeharibu everything from the start. So guys, we happened to go there. After kwenda huko, uchunguzi ukafanywa kujua what happened that day, so they were tracked down na wakashikwa. So guys, they were reported to the police station, na actually the connection ika happen kwamba Don was responsible for the thing, na people walikuwa wamekuuliza like this thing, na kuna walikuwa nashuku wanasema like Levyne, Don may be responsible for that thing. Yeah, so went to the police station na hao wasee wenye walikuwa wameiba those things walishikwa, na after going to the police station wakasema kila kitu, wakasema that that day they were sent by Don, Don aliwatuma, na that's why they decided to do the thing. So the guys walikamatwa, for now wako ndani na wanaendelea kusaidia katika uchunguzi wa kuweza kujua on what happened. So Don was really responsible for that thing. So Don mwenyewe, kama nimefanya the episode juzi, mliona Don alikunywanga a poison. I was doing a follow up on him, akakunywa poison. So ika happen tumchukua hospitali aweze kutibiwa, na alipochukuliwa hospitali aliweza kuhepa kutoka hospitali, na we don't know the reason was to why Don alihepa kutoka hospitali, but alihepa kutoka hospitali. Na after kuhepa kutoka hospitali, her sister nikajaribu kumtafuta kumwongelesha aweze kuniambia what happened, but sister yake akaniambia kwamba Don alikuwa ametembelewa na mabeshto wake ambao walimletea bangi, na sister yake alipojaribu kukataa about that thing, hakuweza kusikia, so akaenda kununua chakula, kurudi akapata ashaenda. So guys, today nimeamua kuja hapa because it is life threatening. Kuna wenye walikuwa wakisema like Levyne should be out of that place, sijui nini italeta mashida mingi, so I'm still considering that na tutajua venye kunaenda. So the thing that was stolen, like the phones, hazikuweza kupatikana, but the guys walipatikana, na Don is still being tracked down kuweza kujua like Don ako wapi, tujue like the plans of this Don zilikuwa gani, because that guy, that day guys, kama mliangalia that clip, na maybe some of you wenye mko hapa mjaiona, I'll put that clip hapo kadogo muweze kuona. The guys attacked me na wakaniumiza, na after doing that walitoka wakachukua hizo vitu zilikuwa kwa nyumba wakaenda nazo, na haikuwa a very good thing. So the guys wamekuwa still kwa track down kujua like whereabouts zao ziko wapi, na actually wameshikwa. So there were three guys actually on the clip, kulikuwa na only two guys, but imehappen kwamba wamepatikana wakiwa three guys. Venye that nyumba ilikuwa ikifanyiwa msako ama kuangaliwa, walikuwa three guys. So guys, mnaweza kuwa mkitoa maoni yako hapo, it can be very very helpful, itasaidia sana. So just give up your comments, give us your likes na support umekuwa mkipeana guys. I'm so thankful about it, na tunazidi kumove na tunaendelea kwenda far. So guys, nasema the progress vile itakuwa inaendelea, I'll be here na nitakuwa nawapatia an update on what's happening. Nitakuwa nawaambia chenye kinaendelea. I'll be here ku update kila kitu, na you'll make sure like Don atakamatwa, because Don, the last episode niliweka, Don aliweza kutishiana, alitishia the two girls wenye walikuwa Avril na huyo mwingine alikuwa anaitwa Dovika. Na Dovika for now I stopped kumfuatilia because it may affect him. So after that nikaona acha kwanza nicheze chini. So Dovika nimemwacha for a while, acha akae kwa kidogo, na I'll follow up na tujue venye kunaenda. So guys, nasema thanks for always being supportive na kila kitu.